Mambo wewe?
Poa poa mami, I'm so happy to see you.
Jamani, mi pia nimefurahi kukuona.
Wow, huwa nakufuatilia sana, napenda sana lifestyle yako. Hivi kutangaza ndio ilikuwa kazi ya ndoto yako?
Ah, yes, of course. Kutangaza ilikuwa ni ndoto yangu na kitambo nimeanza hizi mambo. Nakumbuka nimeanza toka niko chuo, toka chuo unakuwa unafanya vile vitu ambavyo vinakuwa vina relate na kazi ya utangazaji. Na nakumbuka those days kitambo huko unakuta mimi kiukweli kabisa nilikuwa napenda sana kusoma magazeti. Unajua mtu akiwa anasoma magazeti ama sijui majarida ama ni nini, unaela tu unajisomea tu wewe mwenyewe kimoyomoyo, lakini mimi nilikuwa nikianza kusoma hapo nasoma kwa sauti, watu wote wanasikia.
Yes.
So baada ya hapo sasa ndo nikaenda chuo kwa ajili sasa ya kujibrush kuwa professional, yani nakuwa mtangazaji by professional, lakini hapo talent ndo inakuwa imeanza.
Wow. Yes.
Kwa hiyo baada ya hapo sasa, kama unavyojua tena chuoni mambo mengi, umeelewa. Kuna kipindi nilikuwa nakaa hostel. Kama ambavyo unajua hostel, unapoanza kukaa hostel wakati unasoma mambo waga ni mengi, na mara nyingi hapo ndipo ambapo watu waga wanatetereka hapo, kwa sababu unakuwa huko wewe mwenyewe, ukiamua kutoka unatoka, hakuna mtu anayekuona, wazazi wako mbali, ukiamua kuchill una chill.
Yeah.
Kwa hiyo naweza kusema nilibahatika sikutetereka kwa sababu niliweza kubalance, though nilikuwa natoka kutoka muhimu kidogo, una refresh.
Yes.
Kwa hiyo nilikuwa natoka na refresh ku hang out na washikaji, tunaenda clubs, umeelewa, na vitu kama hivyo, washikaji wanawafuata hivi.
Yes. Ah.
Kwanza nimekumbuka hivi, siku hizi na nyie bado mna zile za kufatwa nini hostel, mnakuwa mnafatwa fatwa na washikaji, ama siku hizi mambo yakoje?
As you know, mommy, weekend is all about having fun, good food. So chance ikitokea huachi, ila unakuwa mjanja, cheza salama, kuhakikisha uji kwenye chali hivyo tu.
Ai, siku hizi mmekuwa wajanja.
Yes. Sana sana sana.
Mmekuwa wajanja sana, yaani siku hizi kidogo mmekuwa mnapata elimu kuhusiana na mambo ya afya na nini, so mnajua what to do.
Yes.
I love that.
Yeah.
Nimependa, I say.
Fine. It was nice meeting you, mommy.
Same here jamani, nimefurahi sana. I hope to see you soon.
Sawa, waambie huko sisi hatuteteleki. Hivyo tu.
Ah, Noah, Metisha. Salute.